Habari mtazamaji, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya tatu nchini Tanzania, Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye leo amejitokeza na kuongea na vyombo vya habari kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu mustakabali wa nchi na kuanza kwa kukemea matumizi yasiyo sahihi ya majukwaa ya shughuli za kijamii ambayo yametekwa na kutumika kisiasa. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Sumaye, ameeleza kusikitishwa na suala la kuahirishwa kwa mialiko yake ili asiende kuelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yanayotokana na kundi aliloliita lenye hila na linalomhujumu.
Pamoja na sababu na namna mialiko inavyopatikana, mialiko hii ina umuhimu sana, hasa kama mwaliko ulitokana na hitaji la wahusika. Kama mnavyokumbuka, nimesema unaweza pia wewe ukatengeneza mwaliko, lakini kama unatokana na wenyewe lazima una sababu maalum.
Akiongelea swala la Tanzania kujitenga na Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, Mheshimiwa Sumaye amesema iwapo Tanzania itajitoa katika jumuiya hiyo itahatarisha maendeleo yake ya kiuchumi ya Tanzania.
Itakuwa ni makosa makubwa, tena makubwa, Tanzania kujitoa kwenye East African Community. Duniani kote watu wanaungana pamoja ili wawe na nguvu zaidi. Sisi tunataka kujitoa ili iwe nini? Watu wanazungumza habari ya DRC. Tangu wamepata uhuru DRC pametulia. Nyie mna mwarobaini wa kutuliza DRC. Lakini hata kama DRC ni muhimu, aliyesema hawa majirani zetu si muhimu nani?
Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Sumaye amesema katika mbio za kuwania urais mwaka 2015 kama viongozi wa chama cha CCM hawataweka mikakati ya kuwatengua wagombea wanaotoa rushwa ili wachaguliwe ili kupata nafasi ya kugombea urais katika chama hicho, chama kitashindwa katika uchaguzi ujao.
Chama cha Mapinduzi kimesema atakayejitangaza atakiona cha moto. Sasa je, mnataka nione cha moto? Kama ni imani ya Watanzania, nina hakika sehemu kubwa ninayo. Kilichobaki ni uamuzi tu wa mimi kutamka siku ikifika. Kwa hiyo sijatamka, msije mkasema nagombea urais. Nasema tu na mimi katika Watanzania ambao wanafikiriwa na mimi nasikia nimo.
Tuendelee na Kurasa. Hali ya foleni ya magari katika jiji la Dar es Salaam imezidi kupamba moto, haswa katika barabara za Morogoro, Bagamoyo, Nyerere, Kawawa na Mandela, swala ambalo limelalamikiwa na watumiaji, huku lawama nyingi zikielekezwa kwenye ujenzi wa barabara usiozingatia utaratibu pamoja na kukosekana kwa askari wa usalama barabarani. Wakiongea na Kurasa, watumiaji wa barabara ya Morogoro iliyo katika matengenezo ya ujenzi wa barabara ya mabasi yaendayo haraka wamesema mpangilio mbovu wa miongozo ya matumizi ya barabara wakati wa ujenzi huo umekuwa ukisababisha foleni na magari kupoteza muda mwingi barabarani.
Hao wanaozalisha hizi hela ndio wanahitaji kufanya kazi, sio masaa. Ni kwamba Tanzania hatujajua umuhimu wa masaa. Unapomsimamisha mtu lisaa lizima kwenye foleni kwa ajili ya mtu mmoja anayeenda kwa ajili labda ya mkutano, tunakuwa hatuja nani, hatuendelei.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kuelewa vyema faida za kulipa kodi kwa maslahi ya mtu mmoja mmoja na nchi kwa ujumla ili kuinua hali ya uchumi nchini. Hayo yameelezwa leo katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam wakati wa maonesho ya wiki ya mlipa kodi Tanzania yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA.
Kitu kikubwa ambacho tunawasisitiza ni kwamba kwanza kuna ujumbe ambao tunasema tulipe kodi kwa matokeo makubwa sasa. Kwa maana kwamba kila mwananchi atambue kwamba kulipa kodi ni wajibu wake, na ili tuweze kupata matokeo makubwa kwa maana ya maendeleo ya nchi, basi kila mmoja na wajibu wa kulipa kodi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.